Hali gani mwanafamilia, I hope uko poa kabisa. Karibu tena niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini nikusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, basi taarifa zote ziweze kufikia kwa wakati kabisa. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, nadhani wengi tunafahamu kile ambacho kimekuwa kimsumbua sana huyu Wema Sepetu maisha yake yote, swala la kutokushika ujauzito, na amekuwa ni mtu ambaye ni wa majuto mara zote, kwa sababu miaka nyuma kidogo alishawahi kupata ujauzito, lakini ujauzito ule aliweza kutoa, na ujauzito ulikuwa ni wa Diamond Platnumz. Nadhani nafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu, wawili hawa miaka ya nyuma kidogo alishawahi kuwa kwenye mahusiano, na ndicho kipindi ambacho hicho Wema Sepetu aliweza kupata huo ujauzito. Na Wema Sepetu alikuwa kipindi hicho anamsupport sana Diamond Platnumz kwenye masuala yake ya muziki. Ndio maana watu wanasema kwamba Diamond Platnumz asije akamsahau Wema Sepetu hata kidogo, kwa sababu ni mtu ambaye ana mchango mkubwa. Alikuwa anamthamini, anamjali hata kipindi ambacho hana doo, hana hela, hajajipata. Alikuwa ni mtu ambaye anamjali, anamthamini na mapenzi ya dhati kabisa juu yake. Kwa hiyo kipindi hicho bwana, nadhani nafahamu kama huyu Wema Sepetu inasemekana kwamba aliweza kushika huu ujauzito wa Diamond Platnumz, lakini aliweza kuutoa kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz baada ya kuweza kujipata nyimbo zake kuanza kusikika huko na huko, kuanza kupata mademu kumshobokea, basi akaweza kumwona Wema Sepetu sio mtu, sio chochote, akaweza kuwa na wanawake wengine, kitu ambacho kiliweza kumfanya Wema Sepetu aweze kufanya maamuzi magumu, kwa sababu aliweza kuona kama mwanaume mwenyewe ndio huyu, alafu nimeweza kumbebea huyo ujauzito, basi kesho yangu itakuwaje? Kesho ya huyu mtoto itakuwaje? Ndio maana aliweza kufanya hayo maamuzi mazito ambayo amekuwa akiyajutia sana maisha yake yote. Aliweza kutoa ujauzito kwa sababu baada ya kuweza kutoa ujauzito hakuweza kubahatika kupata ujauzito mwingine tena. Aliweza kuzunguka sana kwa madaktari huko, kwa matabibu, kwa wataalamu na kusema na kupata ufumbuzi wa hilo tatizo lake, lakini anaweza kusema kwamba huwezi kupata ujauzito mama, huwezi kupata tena ujauzito, kitu ambacho kiliweza kumvunja moyo sana, kiweza kumfanya basi aweze kusafa na kujiona kama ni mkosaji, kwa sababu laiti ule ujauzito asingeweza kutoa, basi hivi sasa yeye angekuwa ni mama wa mtoto. Lakini baada ya kuweza kutoa ule ujauzito, basi ikawa kama dhambi hivi, hakuweza kupata ujauzito mwingine kwa mara nyingine, kitu ambacho kimekuwa kimsumbua sana maisha yake yote, kwa sababu hata wanaume hakuwa anawapata wanaume ambao wale permanent wa kufanya maisha, walikuwa wana hate and run. Nikisema wana hate and run, nadhani nafahamu, wanamtumia tu then wanambwaga kama utakataka hivi, kama uchafu, kwa sababu nafahamu kabisa huyu mwanamke hatuwezi kufanya naye future, hatuwezi kufika popote, hana uwezo wa kupata mtoto, vitu kama hivyo. Ndio maana watu walikuwa wanamtumia tu then wanamuacha, maana yake anakosa ile permanent love, ile true love, mtu ampende kabisa kutoka moyoni. Ndio mtu anaweza kumpenda kutoka moyoni, lakini kuna hiyo dosari kwamba huyu mwanamke hawezi kupata mtoto. Ndio maana wanaume wengi walikuwa wakimtumia na kumwacha, maana yake Wema Sepetu amekuwa akisafa sana kwenye mahusiano yake miaka yote hiyo. Lakini Bwana Mungu sio Asmani, Mungu sio Asmani wala sio Abdalla. Bwana, dakika za jioni kabisa wanasemaga Mungu anatenda muujiza. Mungu ukiona basi ukiona giza limezidi basi jua nuru ipo karibu, au asubuhi inakaribia. Ukiona matatizo ya hapo mengi yanakuelemea, basi jua kabisa success au furaha yako inakaribia. Ndicho ambacho kimeweza kuonekana kwa Wema Sepetu, mwanamke ambaye umri umeweza kumtupa mkono kidogo, alikuwa amesha give up, ameweza kukata tamaa, ameweza kusema kwamba mimi nitaishi hivi, ndo maisha yangu, siwezi kuwa na mtoto. Ndivyo alivyokuwa anajisemea hivyo. Lakini Bwana Mungu huwa anasikia kilio cha kila mmoja. Bwana Mungu, Mungu ni wetu sote. Bwana Wema Sepetu ameweza kufanyiwa muujiza mkubwa sana dakika za jioni kabisa, ameweza kushika ujauzito, jambo ambalo alimeweza kuwashangaza walio wengi sana. Tufahamu Mungu ameweza kumjibu kwa namna ipi, lakini ni muujiza ambao ni mkubwa sana. Pengine maombi hata mpenzi wake Whozu, kwa sababu kwenye moja interview aliweza kusema kwamba na imani mpenzi wangu huyu, mke wangu Wema Sepetu, ipo siku Mungu na sisi ataweza kutupatia mtoto wa pamoja. Hicho kwamba huyu Whozu na mtoto ana mtoto tayari na Tunda, lakini anaweza kusema kwamba mimi na imani na huyu mwanamke wangu ambao nampenda sana huyu Shunu bwana.
Ipo siku Mungu ataweza kutupatia mtoto, na hatimaye basi maombi yao hayo yameweza kujibiwa bwana. Dakika za jioni kabisa Mungu ameweza kumfanyia muujiza huyu Wema Sepetu, mwanamke wa miaka 40 plus huko kuweza kushika ujauzito sio jambo ambalo ni jepesi, ni muujiza ambao ni wa hali ya juu. Ameweza kushika kwenye mitandao yake ya kijamii akiwa na furaha kabisa, akiwa ana furaha huku analia. Mtu ukiona ana furaha huku analia, maana yake furaha imeweza kuzidi kipimo, maana yake ile furaha ambayo furaha isiyo kifani, huwa anasema hivyo kitaalam kabisa, ana furaha isiyo kifani kutokana na vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kumfanyia, kumtendea huo muujiza mkubwa kabisa. Dakika za jioni alikuwa ameshaweza kukata tamaa, ame give up kwamba mimi nitaishi hivi, siwezi kupata mtoto tena, niwe na wajali tu watoto wa wenzangu, lakini mimi kuweza kumpata mtoto wangu binafsi sio jambo ambalo linawezekana. Lakini Mungu ameweza kumfanyia muujiza, kwamba kweli Mungu anafanya muujiza. Dakika za jioni kabisa ameweza kushika ujauzito. Ukiona matatizo yanazidi, basi jua success inakaribia. Ukiona basi giza limezidi, basi jua asubuhi au nuru yako inakaribia. Ndicho ambacho kimeweza kuonekana kwa huyu Wema Sepetu. Dakika za jioni kabisa ameweza kushika huo ujauzito. Bwana, mambo ndivyo yalivyo huko bwana. Wawili hawa wameweza kuwa na furaha kabisa, Wema Sepetu pamoja na mpenzi wake bwana, wana furaha isiyo kifani, furaha ambayo sidhani kama inaweza kuelezeka. Hata ungekuwa wewe Mungu ameweza kufanyia muujiza wa aina hiyo bwana, ni kitu ambacho sio cha kawaida, na ni swala ambalo limeweza kuwashangaza wengi mpaka wakawa wanajiuliza kwamba je, hii ni kiki au vipi? Lakini Wema Sepetu ameweza kushare pia hata tumbo lako vile ambavyo limeweza kujaa na nini, dhahiri kabisa ni ujauzito, sio kwamba ni kiki kwamba ameweza kuvaa matambara, no. Kweli ni ujauzito halisi kabisa. Mungu ameweza kufanyia huo muujiza wa kuweza kumpatia ujauzito dakika za jioni kabisa. Bwana Mungu anaweza. Ukisikia kweli Mungu anaweza, kweli Mungu anaweza. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Wema Sepetu ameweza kushika ujauzito. Bwana, hili swala nadhani watu wengi wameweza kufurahishwa nalo, kwa sababu comment zimekuwa nyingi sana za kumpatia hongera na kusema kwamba kweli Mungu anafanya muujiza. Kwa maoni yamekuwa mengi sana. Ile post bwana ameweza kupata likes nyingi, likes kibao. Kuna watu wameweza kusema kwamba hongera sana kwa hicho ambacho, kwa hiyo hatua ambayo ameweza kufikia. Kweli Mungu kweli Mungu, kweli Mungu anajibu. Kweli Mungu ni wa kwetu sote. Mungu atoke kijijini kwenu. Bwana Mungu ni wa kwetu sote. Wema Sepetu dakika za jioni kabisa ameweza kujibiwa maombi na Mwenyezi Mungu kutoka huko mbinguni. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Una maoni gani juu ya hilo? Uwanja comment hapo, make sure unaacha comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kukujuza. Bwana, mambo ndivyo yalivyo mpaka hapo. Mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema na tukutane next time, na kwaheri. Bye bye.